Hassan Omar ameweza kusema atarudisha Uhuru Kenyatta pale ICC na akatutusi sana, akaita Wakikuyu wote vinyangarika, alafu sijui akasema maneno chafu chafu. Nataka msikize hii conversation.
Ngarika ile ya Gatundu ile itaenda ICC, hairudi tena. Hata sisi tulikuwa hapo hapo, tunajua what happened. We know who ordered the violence in Naivasha. We know who ordered the retaliation of the people. Wakaua watu kwa misingi ya kikabila. Tunajua ni nani aliua watu Kisumu. Tunajua kila kitu, lakini sisi tunataka kucheza by the law. Wewe unazungumza, unapiga mayowe kila mahali, mbona huendi kupiga mayowe hayo ndani ya ICC? Mimi nawahakikishia siku ile ile kijangarika ile ya Gatundu ile itaenda ICC, hairudi tena. Nyinyi mnafikiria kila mtu anakubali that kind of recklessness? Nyinyi mnafikiria kila mtu anakubali ujinga na uzembe namna ile? That kind of friendship, ule ujinga kama ule is only tolerable to a leadership that itself has no ideas. Show me your friends, Uhuru Kenyatta, and I'll tell you who you are. If your friends are Duale, if your friends is Kuria, then I can tell you the kind of character that you are. Kumalizia, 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 wacha nimalize leo.
Guys, huu ni jamaa ambaye anaheshimika sana, but ako hapa kutuambia na kutulecture akituambia venye Uhuru Kenyatta sijui alifanya nini, hii madhambi yote ndio maana nilimpeleka ICC na nitamrudisha tena because akirudi huko tena hatawahi onekana tena. So nikawa umeanza kututishia. Majuzi ulipatiwa microphone ukaulizwa bei ya mafuta imeaffect watu aje, alafu ukasema bei ya mafuta haina shida yoyote, ile kitu iko na shida ni Uhuru Kenyatta. Nataka kujiuliza, ni mimi nilisikia vibaya ama ni mimi sielewangu hii mambo? Uhuru Kenyatta na bei ya mafuta zinapelekana aje? Kila siku ukifungua mdomo maneno yako chafu chafu. Wadau, niko na video ingine hapa akisema Wakikuyu wanyongwe. And I'm starting to think huu ni Secretary General wa UDA. Hii ndio maneno chafu chafu inatoka kwa mdomo yake. Wakikuyu wanyongwe, sijui Wakikuyu vinyangarika, sijui mambo mengi. Ameweza kusema mambo zingine chafu chafu. Ati hao watu wana shout one term, waweze kukamatwa wote, wafungwe maisha. Listen.
Kipchumba, tafuta hiyo watu, shika wao. Na hii nchi bado iko na kifungo cha maisha na pia iko na kunyonga. Wale ambao wanapatikana of being of extreme barbarianism, let the rope take its course. Hey, hakuna mchezo. Hii nchi haiwezi enda hivi tu bwana, kiholela. Unaogopa kama ati siku moja nikasema Riggy G ana incite watu ashikwe. Mwendawazimu mmoja senator aliyopita akaniandikia message, "Unafikiria Riggy G ni mimi?" Riggy G akivunja sheria na vidole vya sheria vikimnyoshea, tutashika yeye. Kuna mchezo? Kwani nchi, a country is bigger than everybody. A country will live beyond all of us.
Ile kitu na believe na yeye hapo tu ni moja tu naweza itikiana na wewe. The country is bigger than one person and that particular person called Hassan Omar should resign, ashikwe, akamatwe. Huyo hata anafaa kudinywa before hata apelekwe Zayuni, because na sielewi mbona Wakikuyu wanafanyiwa hivi. Kuna jamaa mwingine anaitwa Kosgei pale on TikTok ameweza kupost mishale na akasema Wakikuyu tutawaonyesha giza, wacha nitengeneze mari ya kuwa soften. Nikajiuliza, DCI, kwa nini hamjashika huu mtu? Arap Seronei naye akasema kitu hiyo hiyo tu, akasema either ni two term ama hizi mishale zitafanya kazi. Nikajiuliza, kwani tuko na wajinga hii Kenya? Yaani mtu ana believe lazima kiongozi fulani aingie Na asipoingia katatamba. You know, it's so bad. Mount Kenya region has the biggest economy in Kenya. Nimeweza kuona expert wakisema Mount Kenya economy is over $30 billion. $30 billion. Hiyo ni pesa nyingi sana. Ukichukua nchi kaa Rwanda, economy yao yote it is $7.3 billion. Uchukue nchi kaa Zimbabwe, $27 billion. Uchukue nchi kama Seychelles, hiyo ni $12 billion. Mount Kenya is $30 billion. What are you going to tell us? We have the biggest economy in the region. In fact, economy ya Mount Kenya is so big that it runs the country. Na nikisema Mount Kenya sijataja Nairobi. Sijataja Nairobi. Nimechukua places kama Kiambu, Nyandarua, Murang'a, Nyeri, Embu. Hizo ndizo nimeshikanisha. Alafu wewe unakuja unaniambia Kirinyaga. Unakuja unaniambia nini? Ati Hassan Omar ameongea. Ye kwanza ni nani Hassan? Oka Hassan. Very useless guy. Ameanza kupoint vidole kwa Uhuru Kenyatta, mara kwa Wakikuyu. Huyu jamaa hakuna siku ashaifungua mdomo yake akasema kitu ina make sense. Na haja resign. Haja resign. I think hawa watu wametuzoea. Wametuzoea. Nimeona Herman Manyora ameweza kuongea, nimeweza pia kuona watu kaa Mutua ameongea.
Ajiuzulu mara moja kwa sababu na Hassan Omar Hassan ajiuzulu mara moja kwa sababu amekiuka katiba yetu mpya. Katiba yetu mpya imesema kwamba haitaki viongozi ambao wanaeneza chuki, viongozi ambao wanaeneza ukabila, viongozi ambao wanaeneza fitina ambayo inaweza kuwatenganisha watu katika nchi yetu.
That's enough. Enough is enough. Hassan Omar anafaa kuwa nyumbani. Na wacha niwaambie, hakuna kitu atafanya. Anaweza fungua mdomo aseme papa papa papa, but hawezi hata kuchuna Mkikuyu hata mmoja. Hawezi. He cannot. You know, tumeanza kukua intimidation sana. Mnauziwa uoga. No, we are not going to buy it. Huu tunafaa tumudunga dunge kidole.